Naam, kabla ya kupata taarifa ya habari, kwanza ni muhtasari wake. Huko mkoa wa Pwani, jeshi la polisi la msaka bwana mmoja Abdalla Mohamed mwenye umri wa miaka 40 kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake Naomi Mwakajengele maarufu kwa jina la Anangisye mwenye umri wa miaka 28, mwalimu wa shule ya msingi Mataya. Na serikali kupitia shirika la afya yapiga marufuku kuuza dawa za ukimwi ARV, yasema taarifa hizo zipuuzwe, si za kweli. Habari kamili. Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtafuta Abdalla Mohamed mwenye umri wa miaka 40, fundi friji, mkazi wa Mataya, kata ya Kiromo, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake Naomi Mwakajengele maarufu kwa jina la Anangisye mwenye umri wa miaka 28, mwalimu wa shule ya msingi Mataya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa Pwani, imesema kuwa tukio hilo lilitokea Februari 10, 2025 saa 8 usiku, ambapo wawili hao wakiwa chumbani kwao zilisikika kelele toka kwa marehemu Naomi Mwakajengele akidai mwenza wake anamuua. Ndipo baada ya muda huo Mohamed ambaye kwa sasa ni mtuhumiwa alitoka ndani na kwenda chumba cha dada wa kazi na kumtaka kulala na watoto wao wawili mwenye umri wa miaka 4 na mwingine umri wa miaka 2 ambao awali walikuwa wamelala na marehemu mama yao. Taarifa hiyo imeeleza kuwa dada wa kazi alishtuka asubuhi baada ya jirani alipokuwa akimuita Mohamed huku mlango ukiwa wazi pasipo kufahamu baba wa nyumba aliondoka muda gani kwenda kusikojulikana. Uchunguzi wa awali umebaini mwili wa marehemu kuchomwa na kisu chenye ncha kali ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto na kwenye chembe ya moyo. Awali walikuwa na tofauti ambazo zilipelekea kutoishi pamoja kwa muda mrefu wawili hao, kabla ya Mohamed kurudi tena kwa mzazi mwenzie wiki 2 zilizopita na kutokea kwa tukio hilo, imeeleza taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limesema linatoa wito kwa yoyote atakayemuona mtuhumiwa huyo kutoa taarifa mapema kwa jeshi hilo, viongozi wa serikali au chombo chochote cha dola ili aweze kukamatwa na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Kwa habari na matukio mengi kadha wa kadha, usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Isa Chamsa, Chamsa TV, Pwani.